Ndugu wanachama wa Yanga, tumeona kazi ambayo tumeifanya leo ni njema sana. Toka asubuhi mlipoenda hospitali ya Kibeo kwa ajili ya kutoa mashuka, lakini vile vile tukaenda hospitali ya DDH kwa ajili ya kujitolea damu. Hapo nawashukuru sana kwa sababu tumefanya jambo ambalo ni jema, ni jambo la kijamii, ni jambo la kizalendo. Rai yangu ni kwamba tuzidi kujitokeza kwa wingi sana, kwa sababu bado baadhi ndugu yetu wanakufa kwa sababu ya kukosa damu. Kwa hiyo siku nyingine nadhani tuwe zaidi hapo. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasishana, tuhamasishane ili tutimie idadi inayotakiwa. Lakini kulingana na hiyo, rai yangu moja ni kwamba kwa sababu hela ni changamoto, kwenye lile kundi la WhatsApp la Yanga nilikuwa napendekeza wawepo wanachama waliotimamu, waliokamilisha, wawepo wanachama ambao wamepunguza idadi. Kwa sababu mtu hana hela zote 31, lakini anaweza kawa na 15, 20, anapunguza anapunguza mpaka anafikia. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza ingie kwenye WhatsApp. Kwa wawepo waliomaliza ambao wanaendelea kupunguza, kwa tutafikia tu hiyo. Na najua tutafikia. Mwisho wa mwezi huu naamini tutakuwa tumemaliza wote. Kwa hiyo naomba viongozi wa Yanga ambao kwanza tunawashukuru sana kwa sababu wanajitolea. Ni kazi ngumu sana, lakini kwa hiyo tunaomba hilo waliingize kwenye nini? Kwenye WhatsApp tuweze kutimiza hilo jambo. Kingine nilikuwa napendekeza swala moja, nimeliona kama ni changamoto kidogo. Changamoto kubwa ni kwamba jezi za Yanga kama hizi ambazo tunazo mpya, nadhani jezi zinapatikana, isipokuwa upatikanaji wake unakuwa na idadi. Sasa nilikuwa naomba viongozi wa nini wa Yanga walichukue kama na hilo. Kwa mfano waorodheshe idadi. Jezi inauzwa 35. Inauzwa 35, lakini kwa bei ya jumla. Mse? Sasa tukiwa kama watu tumefika watu 20, tukatuma hela zetu, jezi zinakuja zote kwa pamoja.
Yanga au Yanga na Simba zote zinarudisha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo lengo la kutoa damu na lengo la kufanya usafi ni jambo la msingi sana kwenye jamii na pengine kuwasaidia na wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tuendelee na uhamasishaji huu na vilabu vyetu. Lengo letu ni utani, lakini tunapofika mahala tunaenda kwenye jamii, ndio jambo la msingi.
Kwa jina naitwa Abdalla Omari Mandwanga, ni katibu wa tawi la Yanga Serengeti. Kwanza nimefarijika sana kama kiongozi kwa kusimamia mpaka kufanikisha shughuli hii ambayo imefana kwa kiasi kikubwa. Lakini pia niwashukuru na ninyi watu wa habari ambao mmeendelea kuwa na sisi toka mwanzo mpaka hapa mkiripoti habari mbalimbali na matukio ambayo tuliyafanya kwa siku ya leo. Katika sherehe yetu ya leo, moja ya ajenda kubwa ambayo tulikuwa tunazungumzia pamoja na kufurahi, lakini kuhamasisha wanayanga kujisajili kuwa wanachama. Na leo peke yake tumeweza kusajili wanachama wapya 31, kati yao 27 ni wanaume na 4 ni wanawake. Kwa hiyo napenda kuhamasisha wanayanga wengine wote nao wajitokeze kwa ajili ya kujisajili kuwa wanachama. Kama nilivyozungumza mara zote kwamba kujisajili kuwa mwanachama, kwanza unaipa thamani klabu ya Yanga, lakini pia unaiwezesha kiuchumi ili kuendesha mambo ya klabu.
Naitwa Rusi James Mafuru, mkazi wa mkoa wa Mara, Serengeti, tawi la Yanga Serengeti. Kwa kweli mimi namshukuru kwanza Mungu. Siku ya leo sikutegemea, maana nilijua wana Yanga tuko wachache, lakini tumejitokeza wananchi wana Yanga wengi mno mno. Kwa mfano huo, kwa siku ya leo nilikuwa naomba kwa wilaya ya Serengeti na mkoa wa Mara na nchi nzima, wananchi wote tujitokeze, kila kwenye mkoa na kila wilaya yake tujitokeze, hasa Serengeti, hasa na waasa kina mama wenzangu wenye jinsia kama yangu, tujitokeze kwa wingi tusajili kadi.
Mimi kwa majina naitwa Selemani Athumani Mayani, mkazi wa Bomani, Mugumu mjini. Kwa kweli tumekaribishwa katika sherehe hii ya wananchi siku ya Yanga Day ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 8 2022. Kwa kweli sherehe hii imefana sana. Sisi kama wana Simba kwa vyovyote sisi ni watu ni watani wa jadi. Kwa maana hiyo waliona ni vema watukaribishe na sisi wana Simba kwenye sherehe yao. Lakini pia hata sisi mwaka jana wakati tumefanya sherehe yetu tuliwakaribisha wana Yanga tukashiriki pamoja. Na hii ndio inaonyesha kwamba sisi na Yanga hakuna uadui, sisi ni ndugu moja, ila tu kwenye mambo ya utani huyu anakuwa Simba na huyu Yanga. Lakini sherehe yao kwa kweli imependeza sana, na kitu ambacho tumejifunza kutoka kwa wanayanga kwa siku ya leo ni swala la kuanzisha tawi ndani ya Ya tawi la wanayanga Serengeti, na sisi wanasimba tunaahidi tutafanya hivyo ili angalau na sisi tuwe na tawi ndani ya wilaya yetu ya Serengeti, tawi la Simba.